Swali kwa daktari.
Okay.
Swali la kwanza ni hivi, tuko na bara Asia tunajua, tuko na bara Afrika tunajua, na tuko na bara Europa tunajua.
Mhm. Naam. Aha. Mhm. Mhm.
Na hii bara Amerika, Afrika ni ya Afrika, Asia inabeba Asia na Europe inabeba wazungu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na hii bara Amerika ni ya nani? Hiyo ni swali la kwanza.
Okay.
Alafu la pili, ametaja dhehebu ambao kwamba inasema ya kuwa watu bado au dhehebu hiyo ya Kiislamu, si Waislamu lakini wanatokana na Waislamu, wanajiita Bahai.
Mm. Mm.
Wanapatikana katika bara gani? Swali langu mbili tu nafikiri hiyo, na tuko pamoja, tunaendelea na nini. Naam.
Shukran sana.
Ah, shukran sana. Daktari, umeelewa swali lake?
Nimeelewa vizuri sana na pia ni muhimu kwa watu kujua.
Ehe.
Wajua kihistoria kuna mambo mengi, na tuzungumze swala la kwanza la Amerika.
Mm. Ndio.
Amerika haswa wenyeji walikuwa wanatambulika kama Red Indians, ni jina wamepewa, lakini si ati ndo jina lao.
Mm. Mhm.
Red Indians ndo wa asili wa nchi hiyo, lakini sasa wazungu walikwenda, wazungu aina tofauti tofauti, na wamekwenda kwa sababu ya unyanyasaji wa kidini. Nataka unielewe vizuri. Wajua kuna article nimeandika, kama watu wamependa kusoma, zimekuwa kila mahali. Nimezungumzia swala la state na religion, na nimezungumzia swala hili ya kuwa kuna sehemu nyingi watu, ikiwa wewe si dini ile ya nchi, basi sisi twakuona wewe hufai, na sasa tunakunyanyasa ili upate kutoka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna watu wengi, kama mfano Italy ilikuwa imetawaliwa na Wakatholiki.
Ndio.
Kwa hivyo hata kama ukawa Mkristo lakini ni Protestant hukubaliki pale, sijui kama anaelewa.
Mm. Vizuri.
Na ukienda siku nyingine labda ni Anglican, hawezi kukubali. Sasa kuna watu wengine ambao walijiona ni outcast, ni watu wa nje ndani ya nchi, wakakimbilia kwenda kutafuta uhuria wa dini.
Mm.
Sasa hapa ndo uhuria wa dini unaanza ndani ya Amerika. Uhuria ni kwamba bana, wewe ukiwa na dini yote wewe njoo ukae hapa, haina shida.
Mm.
Kwa hivyo kuna wazungu wengi, kuna waliotoka Europe, waliotoka UK, Britain, waliotoka Ireland, kuna waliotoka Spain, wakaishia sasa kila mahali kugawanyika. Kisha mbali na hapo kulikuwa na utawala wa nchi tofauti tofauti.
Mhm.
Ukisema sehemu za chini ni Latin speaking, kwa hivyo imetokana na Spanish colonial empire.
Ndio.
Kuna sehemu ya upande wa juu kama kina New Hampshire na sehemu nyingine kama kwa Manchester nilipofika, ni sehemu ambayo dominant wao ni kutoka Britain,
Mhm.
Kabisa.
ni wa England yao.
Mm.
Ushaona?
Mhm.
Na kuna sasa kila mahali, kila mji ni state ukubwa wake kama nchi, state moja ukubwa kama nchi. Kwa hivyo state 50 zimejikusanya kufanywa ndo nchi, but haswa ilikuwa afaa kuwa continent. Na sasa ndo hiyo swala la uhuria wa dini ukaja na vitu kama hizo.
Kwa hivyo ni sawa kusema kwamba imetawaliwa na wakimbizi, watu ambao walikimbia kutoka nchi za nje ndio wameweza kutawala Marekani.
Nchi nyingi hata Australia ni hivyo hivyo.
Aha.
Australia asili ilikuwa ni Waafrika, lakini sasa hivi ukienda Australia ni wazungu.
Naam. Mm.
Kwa hivyo utakuniambia wazungu walipataje wakafika? Ushafahamu?
Mm.
Sasa kuna sehemu nyingi, mfano nitakupa Morocco na Algeria na Tunisia walikuwaje kwa weupe kama wazungu? Walitawaliwa na nani? Kuna French colony ilikuweko. Morocco iligawanyika, kuna sehemu kulikuwa na Spanish colony na French colony, ikawa imegawanyika mara mbili.
Mm.
Sasa kuna utawala umekuja, huu utawala kukazuka mbegu ya kuoana. Sasa ndio ukamwona mtu alikuwa asili yake ni mweusi, lakini sasa kwa mweupe, amefikaje akawa huko?
Mm. Babu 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 yake.
Sijui kama anaelewa.
Vizuri.
Sasa hii ni sehemu nyingi ulimwenguni iko hivyo.
Mhm.
Ulimwenguni sehemu nyingi. Pili, kuna migration ya culture ya race fulani kwenda mahali fulani. Mfano, Waarabu wengi walifika Al-Habash, ambao wakati huo ilikuwa inaitwa Habash, leo inaitwa nini? Ethiopia. Watu wengi wamefika Ethiopia na wengi walikuwa ni Waarabu na wakaoana na Waarabu. Ukienda ukamwona Muethiopia, basi utamwona rangi yake ni mchanganyiko wa Mwarabu na Mwafrika.
Mm.
Afrika.
Sasa ukisema huyu Mwafrika wa vipi? Ni kwa sababu kuna asili ya Kiarabu, na labda baadaye ukitizama sehemu zingine kulitaliwa na wazungu pia. Kwa hivyo hii kuoana kimila, ki culture, kinini iko katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo hakuna siku hizi kama zamani ilikuwa tukisema hapa ni kwa watu fulani. Leo ni ngumu kupata namna hiyo, kwa sababu asilimia kubwa huwa wameoana kwa upande mwingine ama
Kuna swali la pili ameuliza kuhusiana na dhehebu hili.
Ya Bahai. Swali la pili ni hii inapatikana ulimwengu, hata Kenya iko. Dini ya Bahai iko Kenya.
Lakini wachache sana.
Wachache sana. Na ulimwengu mzima kwa takriban milioni 8.5 ulimwengu mzima. Kwa hivyo ni dini ambayo ina watu wachache. Kwa sababu ukisema Uislamu utafikia bilioni 2 sasa. Sasa kutoka bilioni 2 kisegment cha milioni 8 ni ndogo sana kwa percentage.
Unajua kuna mfano kama Aga Khan ambapo alifariki.
Ndiyo.
Tukaona wengine wakauliza huyu ni Muislamu ama si Muislamu? Dhehebu ni gani hii sasa?
Sasa wajua kuna dhehebu aina nyingi. Ushaona hata kuna Wakoja, kuna Wabohora, kuna ndani ya Ushia, kuna Ithna Shari, kuna Zainabidin, kuna vikundi vingi.
Wanasema Washia ni wengi sana.
Ni viko vipande. Sasa mpaka uelewe kihistoria ndio utafahamu hii yatokana na wapi.
Mhm.
Ushaona?
Yeah.
Sasa kama ukisema Ithna Shari wao wanaamini kwa imamu 12.
Ndio.
Ushaona? Ambao imamu 12 namalizika na Mahdi.
Mm.
Katika Mahdi huyu huyu kuna wanaokubali ndani hata Sunni wanaona kwamba ashafika, ashakuja, yuko, you exist.
Mm.
Kuna ashaondoka, kuna wanaosema bado tumsubiria.
Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Kwa hivyo muhimu mimi nasema badala kusikiliza tu kwamba mimi nimesikiliza darasa mahali, someni.
Okay.
Kihistoria kuna mambo lao tuweza kuyasoma, hata basi katika khutba zitangazwi, kwa sababu ni vitu ambao wajua.
Mhm.
Nitakwambia kitu kimoja ambao kitu nimekija kugundua leo. Tumekwenda na aya moja ya Qur'ani inasema ataamuruna bibadil kitabu wa takfuruna bibadhi, yani muamini kwa baadhi ya vitabu kisha makufuru vingine. Kuna watu they cherry pick what to discuss and what to say. Kama mimi labda ni imamu, mimi nitapanga hii yanielekea mimi vizuri, kwa hivyo nitakwenda na kama
Na hii.
Nakwenda na.
mfano nitakwambia, sitotaja redio wala sitotaja shekhe. Kulikuwa na shekhe alikuwa akipiga vita katika mimbar, haramu marungi, piga vita sana.
Mhm.
Siku moja alipata nafasi kwa wale wabwenyenye, wajua kuna wazito wanawasaidia saidia.
Mm.
Au unajua ukizungumza huwezi zungumza zaidi ama huwezi wapiga.
Akaliko ka redio, swali likapigwa simu, akaulizwa marungi yafaa?
Ehe. Ehe.
Siku zote piga vita, lakini pale asema unajua hii masala ya ikhtilaf bwana. Hata Yemen, maulama wa Yemen kuna wengine wamekubali.
Ehe.
So dini ina ladha yake, lakini kwa yule anasoma.
Mm. Kabisa.
Lakini nitakwambia asilimia kubwa ya mashehe hawajasoma.
Mm.
Hilo ndo ajabu wenyewe.
Ama kama wamesoma, wamesoma na mtizamo fulani. Kama ulivyosema, mimi nashikilia upande fulani.
Hawajasoma.
Sasa kama nikisoma nasoma kwa huyu, nashikilia hii hii. Sijui kama mimi nadhani ni hivyo. Hebu tuchukue simu hapa. Naam, IQRAFM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakusikia ndugu yangu. Ah, ashatoweka. Vocha zimemuondokea.
Pole sana.
Chukua Airtel. Pigia na Airtel. Airtel ni free.
Yeah.
Mm.
Kuna swali li kwa sababu juzi na tulikuwa na discussion ambayo tulikuwa nayo hapa pia. Kuna hii madrasa wanataka kuiweka katika mfumo hii ya CBE.
Mhm.
Na katika jitihada hii kama unavyozungumza kwamba kuamiliana kwa dini na utaifa hasa katika masuala ya dini na kadhalika. Nadhani tutataka kujua mtizamo wako, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanasema ni hatari kwamba iwapo tutachukua elimu ya madrasa na duksi tuisynchronize katika CBE, kuna uwezekano kwamba ikatiliwa pengine matundu ndani yake. Hayo yote tutakuwa tunatueleza. Tuchukue simu hapa. Na IQRA FM, hello. Hello Iqra.
Halo, niko salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kwanza nitamrudishia Dokta pongezi
Naam.
Mhm.
kwa jua ameongea jua ilmu,
Aha.
ametufundisha mingi sana,
Mhm.
Asante.
sababu tukirudi kwa Quran, nimeona Quran imebeba vitu yote, imebeba subject yote tunafanya kwa shule. Ametufundisha kwa maongeo yake, nimepata hizo kwa Quran yote. Tuko na physics, tuko na biology, tuko na science hizi zote, tuko na history, tuko na geography katika Quran.
Nimegundua iko kuma na subject 14 kwa Qur'ani hapa. Nimerudisha kwa Dr. Shukrani sana vile ametufundisha. Asante.
Asante, asante sana. Shukrani sana ndugu yetu, japo jina imenipotea lakini anarudishia shekhe wetu, dokta wetu hapa, asante na pongezi nyingi sana.
Pongezi.
Tuchukue simu yako na IQRAFM, hello.
Asalamu alaikum Abu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo wajibu wetu, acha nimalize swali.
Haya, uliza. Hello. Ama amesema nini? Msikia kama anasema wacha nimalize swali langu. Haya, kuna
Bado hiyo aliandaa.
haya, amepongeza akasema kwamba ni ukweli kama tungefanya utafiti hata hizi vitu za sayansi, fizikia na nini na nini, ingekuwa ni mojawapo ya zile ambazo tunakuwa ni wenye kuwa na baraka nazo, lakini mara nyingi kwa sababu hatuzisomi tunakuwa tunasomewa. Naam, IQRAFM, hello.
Nimerejea tena Ahmed Sheikh.
Naam.
Ndio Ahmed Sheikh.
Mimi nasema hivi, swali yangu ya mwisho la leo, tuko katika nini, katika uwanja wa elimu.
Naam. Ndio.
Kuna watu wawili, kuna mmoja anaishi katika nchi yenye jua na mwingine anaishi katika nchi yenye baridi.
Kweli.
Hao watu wawili watakuwa sawa? Alafu kuna mmoja alitoka aliye
Kuna nini Ahmed Sheikh? Swali lako linaanza vizuri alafu linapotea.
Jaribu tena.
Doktor, kazi kwako.
Okay, kuna swala la hii integrated system. Personally mimi na support sana integrated system, but wajua kila mahali kuna kachi. Ushafahamu? Leo shida kubwa tulionao ni jamii ya Kiislamu ilikuwa tuna nguvu ya kutosha ya kuwa bwana, sisi tunataka mwelekeo na mafundisho yawe ni hivi, lakini tukiweza kukaa sote tukubaliane, huu ndo mwelekeo. Shida kubwa tulionao, the moment tutakapoacha kuisecularize dini, kutakuwa na hatari kubwa ya kuwa kutakuwa na information na hakuna mtu nyuma wa kuipangilia na kusema hii ni kosa.
Ndio.
So integrated system ni kitu nzuri, ni kitu system mimi ninaosema mimi, mfano iwe integrated system, hii dini haihusikiani kabisa na secular kabisa, wala hakuna interference ya secular. Mfano integrated system ninayozungumzia mimi ni somo la kwanza mnaingia katika class mnasoma Qur'an.
Qur'an.
Kitoka hapo mnaingia maths. Kitoka maths mnaingia labda sera. Kutoka sera mnaingia English. Kutoka hapo mnaingia fiki. So inasaidia sana yule mwanafunzi akifanya ile saa 2 yake mpaka saa 10, akitoka Jumatatu mpaka Ijumaa amesoma dini na dunia.
Kabisa.
Na atakuwa hajachoka ule mtoto, na anapata manufaa ya dini zote mbili, ya dini na dunia, yote amesoma. Kuliko hivi tunavyofanya sasa, ni mambo ya kusikitisha.
Kabisa.
Saturday Sunday.
Yes, tumeiweka hii dini ni priority, si priority, ni kitu ukijisikia kusoma basi haya sawa, umeingia labda magharibi ushachoka wewe, basi nenda kasome Qur'ani kidogo pale madrasa pale kuna kibanda fulani, yani tumeidharau ile dini.
Dunia pale.
Ama Jumamosi Jumapili, by the way, yani si priority.
Ni kama by the way. Apate pale pa kwenda.
Priority ni na kisha huyu huyu ukimwambia alipe 50,000 ya school fees atalipa, lakini ukimwambia shilingi 5,000 kwa mwezi ya madrasa, mama, yani wewe ukisema hiyo pia balaa hailipwi.
500 au 500 Sheikh? 500 tu.
100 tu shida. 100 pia ni shida.
Sasa mimi nalaumu sisi twajiita Uislamu, lakini huu Uislamu hatujaupa priority.
Kuna pale ambapo nilikuwa naona panaweza kuwa pagumu hasa katika kuweza kustreamline kusema kwamba unajua, kama mfano kama CBE utaambiwa kwamba hii ndio mfumo inasomwa na shule yote ambayo ni humu nchini wanasoma mfumo mmoja. Sasa katika hii madrasa iwapo itawekwa mfumo mmoja kwamba ndio tunasoma, je, madhehebu itakuwaje? Kwa sababu utapata kwamba kuna wale wanafundishwa hivi, kuna wale wanafundishwa kwa kufuata imamu fulani. Iwapo kuna uwezekano ikawa kwamba kuna mfumo mmoja wa madrasa kama ndio inatumika kama ndio elimu.
Ngumu ngumu ngumu. Sasa wajua, mara nyingi huwa wanakubaliana kwa what we call the majority wins. Mara nyingi kwa kikao, katika kile kikao wale walioshikamana zaidi na kukubaliana kwa pamoja inakuwa ni rahisi kuimplement kuliko ikiwa nyinyi mmejigawanya. Sasa ikiwa sisi hatuwezi kukaa Kwa hivyo tutakubaliana vipi? Njia gani kuifuata? Mfano tu nitakupa mdogo. Leo sisi tukisema tumeangaliwa, kuna kadhi mfano ndo kiongozi marehemu, Mungu amrehemu kwa kazi aliyofanya na juhudi aliyojaribu.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa sasa tuseme sisi sote tumesema bwana huyu ndo kiongozi, kumaanisha sote tutafanya nini?
Mm.
Kufuata kiongozi wetu.
Mfuata, lakini haitokei.
Lakini mgawanyiko ulioko sasa ndo point yangu nakwambia ni kwamba sisi hatutaki uongozi.
Haitokei.
Sisi kila mmoja ajitaye ndo kiongozi, na mimi ndo najua zaidi, na mimi ndo nasoma zaidi, na mimi ndo niko sawa zaidi kuliko wewe.
Mm.
Kwa hivyo tutakapokuwa na fikra hiyo, ndo mimi nikakukataza kwamba hiyo fikra mimi sikubaliani nao abu, kwa sababu utakapokuwa na mentality hiyo tayari wewe kidini
Mm. Mm.
Au.
hauko sawa hapo. Ilikuwa ni ukae tuone mtu, kwa sababu kuna watu walikuwa na fikra tofauti na wakajaliana na wakawa tofautiana, lakini mtu akienda msikiti wa mwingine ajua huyu bwana hapigi kunuta alfajiri, lakini mimi nitaswali na nitakia na yeye na nitaheshimu
Mm. Mm.
Ule.
ile fikra yake, na watu wametofautiana,
Mm.
Mhm.
lakini sisi hiyo hakuna hiyo.
Hivi sasa watu wanatembea kilomita anatafuta msikiti wake.
Eh.
Haya msikilizaji, dakika 40 baada ya saa 3 kwa wale wanajaribu kutupigia msikilizaji, nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Ndio baraka hii ya kuwa na dokta wetu hapa.
Mm. Kabisa.
Anasema nugget of wisdom.
Mhm.
Hizi hazikuji hivi bure bure msikilizaji, zinatafutwa.
Alafu mhm.
Haya, tuchukue simu hapa.
Acha ni
Na Micro FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu, tueleze?
Lukman hapa.
Lukman, karibu.
naam.
Shukran sana. Kwanza nampongeza mgeni wetu na nasikia tena ni bosi wenu, yani nafurahi wallahi.
Amebeba kila kitu.
Kwanza nampongeza sana, nampongeza sana sana, maana naona leo ametoa dawa.
Mhm.
Hiyo ni dawa.
Mhm.
Unajua kuna dawa na kuna dawa,
Mhm. Mhm.
sawa eh?
Eh.
Kwa nini nimesema dawa?
Mm.
Unajua, inna alkalami alhukamai idha kana sawaban kana dawaun wa idha kana khata'an kana daun.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yani maneno ya watu wa hekima kama yeye yakiwa ni mazuri, ya sawa, yanafanya nini?
Mhm. Mhm.
Yanakuwa ni dawa, ni tiba kwa umma.
Mm.
Na vile vile kama alivyosema, mtu anatakiwa asome kila mahali, asipate tu mkondo mmoja. Huwezi kusoma kwa shekhe mmoja, ni kwa sababu baadhi ya watu wale ambao kwamba wanategemewa kutoa hikma, akikuwa maneno yake yamekuwa na hatwa, makosa kidogo tu inakuwa ni maradhi kwa umma.
Mhm.
Na mimi naona alifanya vizuri kutuambia tusome kila mahali, mtu asome na asikae kwa shekhe mmoja. Kwa hiyo mimi naona ametoa maneno ya tiba.
Asante.
Alafu pia vile vile mimi ningependa kusema maneno, mimi naongeza ya kwangu, nasema khudhil hikmati anna kana, chukua hekima, ukipata hekima pale popote ichukue, fa innahu takun fi sadri munafiq, huenda hayo maneno yako kwa mtu mwenye pengine kajifanya mumin, lakini pengine ni maneno ya sawa yako kwa mtu kama huyu.
Ndio. Mhm. Mm.
Fatalajlaju hata takhruja fatakuna ala fawahidiha fi sadri mu'min, huenda maneno hayo yakamtekenya tekenya kidogo, yakatoka maneno ya hikma, ukayachukua yakasaidia kama kweli wewe ni mumin, ukayatumia panapofaa. Kwa hivyo tusikize maneno kila mahali. Kwa hiyo shekhe, mimi nakupongeza kutoa maneno mazuri. Watu mara nyingi anasikiza shekhe mmoja shekhe mmoja, alafu pengine akapandikizwa chuki kwa wale wengine. Kwa hiyo ni vizuri tu Waislamu wakutane kwa umoja, kwa umoja wa Uislamu urudi, Uislamu utakuwa na nguvu.
Mm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Shukran sana Lukman, pia nawe kwa kuweza kutufaa katika nafasi hiyo ambayo ulikuwa nayo.
Mhm. Mhm.
Msikilizaji, tunazidi kusema nawe, nambari za simu 0727444454 ni kusikize tu hapa. Naam, IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu huyo?
Naitwa Nuno,
Nuno, karibu.
nakaribia. Alhamdulillah, shukran.
Mhm.
Niko na maswali na nitayachanganya.
Ndio.
Kwanza ni malalamishi.
Mhm.
Naanza na wasimamizi wa IQRA FM.
Mhm.
Mungu Allah hajatubagua, wacheni kutubagua.
Kweli. Mhm.
Ikiwa sisi wafugaji, sehemu za wafugaji haswa, mimi natoka Marsabit, maeneo ya Marsabit, nikifika Thika ndio nawasikiza.
Mm. Mhm. Mhm.
lakini nikiwa Marsabit siwasikizi, na ningehitaji sana sana kusikiza IQRA FM, sababu mimi ni shabiki sugu wa IQRA FM.
Mhm.
Nikija Nairobi tu ndio nakuwa shabiki, lakini nikitoka nje ya Nairobi nakuwa nimefifia.
Mm.
Kwa hivyo wasimamizi wasikize haya, sitachoka kusema, mimi nasemaga kila wakati ninapopiga simu. Kwa hivyo mwache kutubagua, hata sisi tunataka kusikiza kama wananchi wengine. Hata kama serikali imetubagua, nyinyi msitubague.
Asante, asante.
Swali la kwanza,
Ndio.
shuleni ya kwamba hakuna IRE, kuna CRE, kuna mafunzo ya dini ya Kikristo, lakini hakuna mafunzo ya dini ya Kiislamu.
Mm. Mhm.
Si shule zote, labda shule za kibinafsi baadhi yao.
Mhm. Mm. Mhm.
Mfano kama sisi sehemu za wafugaji, maeneo yangu ya Marsabit, Waislamu ni wengi, lakini hakuna subject moja ya Kiislamu inafunzwa kwenye shule, ni ya Kikristo.
Mhm. Ndio. Mm. Ah.
Na hayo ni maswali.
Mm.
Swali nyingine ni kwamba wale wenye walijifunza mambo ya madrasa miaka ya 80, miaka ya 70 na mafunzo ya kutoka mwaka wa miaka 20 na 2004, mafunzo ni tofauti na yale ya zamani.
Mhm. Mhm.
Sasa utakuta kama vijana tuseme, wacha niseme hivi, kama Marsabit, mtu wa Marsabit, pale madarasa yale mafunzo tunafunzwa, kuna misikiti tofauti na maalimu wale wenye wanafunza watoto ni wanafunza kwa mafunzo tofauti.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Ni vizuri kweli kutembea kwa kila madrasa kujifunza, ama kufanya dawa msikitini, kujifunza pale msikitini yanapozungumzwa, kwa sababu wanatoka huko kwenda kupata elimu, wanaenda Tanzania ama wanaenda Sudan. Je, hapa Kenya sisi mbona tusipate hiyo mafunzo? Mnaelewa hiyo swali la pili.
Vizuri sana nimekuelewa.
Ya tatu ni kuchangia, kwa sababu naambia mgeni kwanza shukrani, vile mwenzangu ametangulia mbele yangu amesema mafunzo yako ni mafunzo ya hekima. Sasa kama yule ambaye yuko kitandani na akisikia mafunzo yako, nafikiri anaweza kuwa amepona, akae chini akusikize vile unavyozungumza.
Mhm.
Sasa yule mtu mzima mwenye hekima kamili na yule mwenye anataka wenzake wajifunze na ameyapitia na amejifunza yeye mwenyewe na angetaka watu wajifunze kutoka kwake, sasa ni mtu kama huyu. Ingekuwa sisi Waislamu wote tungekuwa kama wewe, nafikiri tungekuwa tumefika mbali. Kwa kumalizia ni kusema kwamba kwa msikiti sisi ni Waislamu.
Mm. Mm.
Hii mambo ya Shia, Sunni, Wahab, ningeomba Waislamu tafadhali wekeni kando. Ikiwa unasema kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo tofauti zetu za Kiislamu tafadhali wekeni kando, mjifunze wakati mnakuaga msikitini, wakati mnafunga swala, mnafunga mkiabudu nani, lakini mkitoka nje mnarushiana cheche za maneno. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Daktari amesikia inaitwa constructive criticism. Asante sana. 47 baada ya saa 3 msikilizaji, tunasema nini Airtel?
Upande wa